Rahimu Idi almaarufu kama Uncle Master, niko hapa kwa kutambulisha platform yetu Tanzania Top Record. Mimi kama mkurugenzi mtendaji wa platform hii leo nimeamua tuje tutambulishe platform hii. Inajihusisha sana na masuala ya kuchunguza, kukusanya na kutunza na kutangaza data, information, legacy, rekodi za watu wakubwa, watu ambao wametumikia nchi katika mapana zaidi, na hata kama ambaye hafahamiki, lakini sisi tutamuibua ili kumpa heshima vizazi hivi vilivyopo na vijavyo. Kwa hiyo tumezunguka mikoa karibia 18 ya Tanzania hii. Katika mikoa 18 tumepata kujifunza vitu vingi na tumefurahishwa na vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimefurahisha, tunaweza tukasema tulivyokuwa Mbeya. Unajua matajiri wa Mbeya kidogo sio kama matajiri wa Bongo huko. Dar es Salaam nazungumzia, sio kwa ubaya, lakini tulipata hata mawasiliano tajiri mmoja pale, sikutegemea, nilipata namba yake Maanasa pale Mbeya, tulimpigia, nilijaribu kumpigia na alipokea, tukazungumza naye, kitu ambacho kilisababisha sana ni tofauti na watu wengine ambao ni wapo kwenye ngo ya fedha. Lakini sasa nini dhamira sasa? Ni kwamba Tanzania ina kilomita za mraba 947,303 na ina mikoa 31. Katika ukubwa huu wa nchi tunaweza tukapata mikoa, tukapata nchi sita. Tukapata nchi sita ambazo maybe tukasema Kenya, Uganda, Rwanda times 2 plus Burundi times 2 na eneo likabaki. Kwa hiyo unaweza kaangalia ukubwa wa nchi ulivyo kwamba nchi sita zikaingia. Na ukiangalia unaweza kaona kwamba unaweza ukapata waziri mmoja wa Tanzania hii ni kama mawaziri sita kwa nchi ambazo unazitajia kwa kilomita za mraba. Na kama rais mmoja basi ni marais sita kwa kilomita za mraba. Ukiangalia structure nzima au makazi ya watu walivyokaa, unaweza kugundua kwamba tumepiga hatua kubwa sana kwa ukubwa wa nchi hii. Na sasa hizi tumefika vijijini huko unakuta maji, umeme, kila kitu kimesambazwa. Ni jambo la kushukuru sana. Na mazingira kama hayo sasa tulivyoona kwamba tumefikia sehemu tumechukua data za kutosha kwa ukubwa wote tuliozungumzia wa kilomita za mraba 947,303 kwa hii nchi. Kwa sisi ya Tanzania tungeamua kukaa, tungetumia mikoa minne tu ambayo ni Morogoro, Lindi, Tabora, Morogoro, Lindi, Tabora na Mbeya. Ingetutosha kwa sensa iliyopita watu milioni 61 tungeweza kutosha kukaa. Unaangalia kwamba eneo lingine lote litakuwa limebakia wazi. Kwa hiyo ukiona waziri mmoja wa nchi hii basi tambua kwamba ni kama mawaziri sita. Ufanyaji kazi wake ni swala la kupongezwa. Basi pia hatuna budi pia kupongeza rais ambaye tunakuwa tunao katika nchi hii kutokana na nguvu kubwa. Unaweza kuona nguvu gani inatumika. Kwa hiyo sisi baada ya kufanya vitu vyote hivyo vya kutafiti na kukusanya rekodi za watu wakubwa maarufu, viongozi, wanasiasa, wanamuziki, wacheza mpira, wabunifu, tukaona sio mbaya hawa watu wakaweza kudumu kwa vizazi vijavyo ili kuweza kuwapa heshima ambayo huenda kwa watu wengine hao ambao watakuja baadaye hawatajua kama kuna watu walikuwepo wa design hiyo. Sisi tunachukua asilimia 70 ya information zetu ni physical information, asilimia 30 ni internet. Kwa hiyo sisi ni one to many information, asilimia 30 tunachukua kwenye internet. Lakini tuna sehemu yetu ambayo inapika hivi vitu, Top Record Academy ndio ambako hivi vitu vinapikwa. Kuna wataalamu tuko nao, wajuzi, wabunifu ndio wanafanya kazi ya kusearch, na tuko katika mazingira mazuri vizuri. Tuko mazingira mazuri, tunashukuru. Lakini katika mazingira hayo sasa viongozi, marais ndio pekee ambao hawataingia katika hii Top Record Academy. Wao wataenda moja kwa moja, yani tutapeleka moja kwa moja rekodi zao, legacy zao zitaenda moja kwa moja. Hazitopita katika mchakato wa Top Record nini Academy. Lakini wengine hawa wasanii na nini wao watapitia kwenye nini Top Record nini Academy. Mnaweza mkaona namna gani jambo lilivyokuwa kubwa na namna gani tunahitaji tufike mbali. Ili kitu kikubwa ambacho dhamira kubwa ni kuweza kuwapa heshima hawa watu. Kuna wengine hapa huenda watoto wao, wajukuu zao wangependa kuja kuona Watu wazazi wao au babu zao wamefanya kitu kikubwa katika nchi hii. Kwa hiyo baada ya kuchukua hizo information tutakuwa tunaomba Mungu tutapata eneo ambalo itakuwa ni house ambayo tutaita Tanzania Top Record House, sehemu ambako itakuwa nafikiri hapatakuwa na kitu kizuri katika nchi hii ambacho kitakuwa kina sifa kama hii, ambayo pia na hilo jengo ambayo itakuwa inahifadhi vitu na ni jengo ambayo itakuwa ina sifa tofauti, haijawahi kutokea. Pia tutakuwa tuna tour ambayo tutakuwa na Top Record Tour, tutakuwa na Top Record Festival, lakini kwa upekee sasa, kwa upekee tutakuwa na kitabu Top Record Book. Hichi kitabu kitakuwa ni katika kitabu ambacho tunasema duniani, yani dunia nzima kinaweza kisiwepo. Sifa ya kitabu hichi dunia nzima inaweza kisiwepo, kwa sababu cha kwanza kitakuwa ni kitabu ambacho hakina mtu mwandishi, hakina mhariri. Bwana, unaona sifa zilizopo. Lakini pia kuna baadhi ya peji hutoweza kuzisoma mtu wa kawaida, kutakuwa kina maalum ambacho mtu kitamwezesha kusoma. Lakini pia kitakuwa huenda ikawa ni kitabu ambacho kina ulinzi zaidi kuliko kitabu chochote kishawahi kutokea dunia hii, kwa sababu kitakuwa kinabeba uzito wa legacy za watu, uzito wa rekodi za watu. Kwa hiyo tunaomba kama kutakuwa kuna watu, wadau, serikali, makampuni yataungana na sisi ili kuweza kutekeleza hili jambo, kwa sababu lina ukubwa fulani ambao unahitaji nguvu. Sisi tulipofika hapa tumefanya kwenye kiasi chetu, lakini tunahitaji msaada pia, tunahitaji watu wadau waweze kutusaidia ili tufikishe mbali zaidi.